Naam, hujambo mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kipindi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Jina langu naitwa Yusuf Digosi. Nitakusomea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 11, tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka kabisa. Nitakusomea gazeti la Mwananchi Tanzania, Jamvi la Habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru, ukweli daima. Lakini pia katika michezo tutakuwa na gazeti la Mwana Spoti, katakiwa ya michezo na burudani, pamoja na Sport Extra. Na kukumbusha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la TimesMajira. Hali kadhalika unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu inafahamika kama TimesMajira TV. Lakini pia tovuti yetu ya www.timesmajira.co.tz ili uweze kusoma habari moto moto, habari kemkem, makala ambazo zimeandikwa kwa ustadi na weledi wa hali ya juu kutoka kwa waandishi mahiri kutoka gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pia unaweza ukasoma gazeti la Majira kwa njia ya mtandao, ni rahisi kabisa. Kwa wale ambao wanatumia simu za Android, ingia Play Store kisha pakua application ya TimesMajira. Ukishafungua pale, nenda sehemu ambayo imeandikwa gazeti la leo. Ukibonyeza pale, basi utapata kusoma gazeti lote bure kabisa, kurasa zote za ndani, za nje, pamoja na kurasa za nyuma ambazo zinakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya taarifa za kimichezo. Basi nikukaribishe tuanze kutazama yale ambayo yameandikwa katika magazeti siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa kabisa hapa kurasa ya mbele, machinga ngoma ngumu waibuka na mbinu mpya kuendeleza biashara, wazusha vurumai na mgambo. Makala awatuliza bodaboda aeleza kinachoendelea da Mwanza nako bado. Muuza ndege mawakili wa utetezi, muuza mbege kumradhi, mawakili wa utetezi walivyoumana ni katika kesi ya Mbowe. Na Juma Duni kumrithi Maalim Seif ACT Wazalendo, na mwendelezo wa kesi ya Sabaya mahakama yaonyeshwa video fedha zilivyobebwa katika boksi kutoka benki. Mwendelezo wa kesi ya Sabaya. Jamvi la Habari kurasa ya mbele kabisa, habari kubwa hapa inasema historia nyingine, bandari Mtwara, meli kubwa ya makaa ya mawe ya tinga yatia nanga kusafirisha kwenda India. Ina urefu wa mita 183 na uwezo wa kubeba tani 33,000. Meneja wa bandari asema punguzo la asilimia 30 ya tozo inavutia wafanyabiashara kutumia bandari hiyo. Shamra shamra miaka 60 ya uhuru usipime, na wanaochanja Sinopharm watakiwa kumaliza dozi ya pili. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uingereza yamwahidi Rais Samia uwekezaji Tanzania kutoa msimamo tabia ya nchi leo. China ya kabidhi dozi 500,000 za chanjo ya aina ya Sinopharm, ni kuelekea kama ni mwendelezo wa mapambano dhidi ya virusi vya corona. Serikali yazindua rasmi nembo kauli mbiu miaka 60 ya uhuru. Wapinzani waikubali kasi ya Dr. Mwinyi, na kasi ya utengenezaji chanjo ya COVID-19 yazidi kupamba moto. Miaka 60 ya uhuru hapatoshi. Rais Samia kushusha shangwe la mafanikio uwanja wa Uhuru. Serikali yazindua nembo rasmi yenye picha ya baba wa taifa kupambana na maraisi viongozi wa mataifa ya dunia. Rais Samia kuhutubia Scotland leo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii video maburungutu ya fedha kortini ni ushahidi dhidi ya kesi ya Sabaya wakichukua fedha zikiwa kwenye maboksi. Kiachana na Nipashe upande wa michezo hapa, Simba ya wageukia mashabiki hofu sare, Yanga Ruvu ni zaidi ya pira sambusa leo.
Uhuru michezo, Majaliwa aitabiria makubwa Taifa Stars, Simba kuboresha kikosi chake, Yanga Ruvu ni mechi ya kukata na shoka. Habari Leo michezo, Ruvu mikononi mwa Young Africans, Majaliwa anasema Watanzania wanatamani ushindi. Tanzanite yaendelea na makali michuano ya CECAFA. Jamvi la habari michezo, Chombo Redondo arejeshwa Taifa Stars, Simba Sports Club kuajiri kocha wa Afrika. Na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, njooni mhesabu. Yanga hawa wanakuambia mje kuhesabu pasi katika mechi zao. Leo watacheza na Ruvu Shooting. Kocha Simba nusu bilioni, Babra Atamba anasema wako makini. Ni vita ya Redondo na Feitoto Stars, ni vita ya namba hiyo. Sport Extra, mabosi Simba wavamia vyumba vya wachezaji, tamko zito la tolewa. Na Moloko ampoteza Kisinda Yanga. Kinamna gani ambavyo amempoteza? Sport Extra watakueleza kiundani zaidi. Sifa za kocha mpya Simba hizi hapa. Jina la kocha wa Neymar limo ndani. Manchester United yatimua kocha Spurs na Sport Extra sasa ni muonekano mpya. Haya ni habari hiyo ya kutoka katika gazeti hili la Sports Extra, na ndio inatutamatishia uchambuzi na usomaji wa magazeti kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kutenga muda wako na kufuatilia kipindi hichi cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Naitwa Yusuf Digosi. Asante sana, shukrani kwa fundi mitambo Idi Lugendo. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.